Hayo yakiendelea kujiri ni kwamba tunaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali. Kumbuka kwamba kuna mkao na vyombo vya habari pale katika makao ya mtaala ya KICD ambapo waziri wa uchukuzi James Macharia na wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i watakuwa wanazindua jopo maalum la kuweza kuangalia hali ya biashara na utendakazi wa wanabodaboda. Kumbuka lilizinduliwa kama majuma matatu hivi baada ya msako wa matatu kutamatika. Na mtazamaji, kwa sasa ni kupeleke Mombasa ambapo twajiunga na mwanahabari mwenza Tobias Chanja ambaye anaangazia haswa, yuko katika maeneo ya Wajir kunradhi, ambapo ni kwamba wafanyabiashara na wakazi wa mji wa Wajir pamoja na viungani mwake wameelezea ugumu wa maisha ambao wanakumbana nao haswa baada ya eneo hilo kukosa kawi ya umeme katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Kampuni za kusambaza umeme nchini Kenya Power bado hazijatoa maelezo yoyote kuhusu ni kwa nini eneo hilo limekosa umeme kwa kipindi kirefu hivyo. Na mwanahabari wetu Tobias Chanji yuko huko na anatupasha zaidi mambo yanavyoendelea kuhusiana na tatizo hili la nguvu za umeme.
Naam Lofty, kama ulivyosema ni kweli kabisa kuwa niko katika mji huu wa Wajir na kuna salamu moja ambayo nimefunzwa tu kuwa lazima niseme I am Fantai nikiwa eneo hili. Tumefika labda muda tu mchache uliopita, kabla labda masaa mawili hivi, na tumekumbana pia na shida ambazo wenyeji wanasema kuwa hakuja kuwepo na umeme kwa takriban miezi mitatu, na wengi wanakadiria hasara tu, wengine wakisema majokofu ambayo walikuwa nayo yameharibiwa, na wanabiashara pia wanasema kuna hasara zaidi sana ambazo zimepatikana, huku pia labda wakitaka maelezo zaidi kutoka katika shirika la kusambaza umeme nchini bila hata kupata. Na kwa sasa tu nitajiunga na baadhi ya wenyeji na wakazi wa eneo hili, wakiwemo watetezi wa haki za binadamu, kutuelezea tu labda ni vipi wameathirika na ukosefu wa umeme huu kwa takriban miezi hii mitatu. Karibu katika studio za KTN, tuambie tu majina yako ni yapi na tueleze vile ulimeathirika.
Kwa majina naitwa Abdullah Yusuf, sisi ni wakazi wa Leheley. Jambo la kusitikiza hapo katika miji ya Leheley kuna shida ya stima for the last 3 years and 20 days. Hasana, I mean 3 months and 4 and 20 days ikielekea. So wakazi wa hapo wamenyamaza wote, hawana leader, hawana mtu wa kumtetea, hawana councillor, hawana chief, hawana kuna mtu yeyote amejitolea kwamba kujua shida hii wananchi. Ya jambo la pili naye ya upande umeme, tuliona kwamba tumeanza kufanya mtetezi, tulienda kwa upande ya power lighting kwenda kujadiliana na watu wa power, hakuna mtu yote ameshughulikia hiyo maneno. So tumekuwa watu wamekuwa marginalized, watu wamekuwa hawana powers. So wengine wamenunua generator, wakitumia generator. Sasa maskini ndio hapo hana nguvu.
Labda ni hasara zipi ambazo umepata wewe kama mwanabiashara?
Hasara kwanza, zile fridge tumezinunua za maji zimeharibika, fridge zimeharibika zote, haifanyi kazi. Tulipata ukosefu ya stima naye zingine zimechomeka, so tuko na shida mingi sana katika hii nchi hapo Leheley. Yeah.
Naam, shukran. Vile vile tuna mwanadada kutoka katika shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika ambaye utatuelezea ikiwa hii ni sawa ama si sawa.
Asante sana Bwana Chisangi, Tobias. Na kwa shirika la Haki Afrika tumeghadhabishwa sana na ripoti hii ambayo imetufikia ya kuwa wakazi wa Wajir wanakosa mojawapo ya haki ambayo kila Mkenya anaweza kuisherehekea, na haki hii ambayo tunailipia ushuru, tena ushuru wa hali ya juu sana. Na ni jambo ambalo la kusikitisha tukiangalia kwamba kuna wale ambao hivi sasa wako maeneo ambayo yako na mwangaza vizuri na wanatumia umeme kwa njia moja au nyingine, lakini eneo hili la Wajir County watu hawana umeme. Na katika wale watu ambao tumeweza kuongea nao walikuwa wanatulalamikia, wanasema kuna watu kama wenye maradhi ya sukari ambao wanahitaji sindano za masaa. Sindano zile huwa zinafaa zidhibitiwe katika mafriji ndio ziweze kufanya kazi. Hivi sasa tunavyoongea hizo sindano hakuna, hawawezi kupata hiyo huduma ya kuweza kusaidika katika maradhi wanayosafa. Na vile vile pia kuna wale wazazi ambao wanajifungua. Katika kule kujifungua kwao tunajua kwamba kuna watoto ambao huzaliwa wakihitaji kuwekwa katika zile incubator. Incubator zile haziwezi kufanya kazi ikiwa hakuna umeme. Kwa hivyo watoto wanapoteza uhai wao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunajua haki kwamba serikali Ya kaunti ya Wajir ama national government imeshindwa kutekeleza hiyo service kwa wananchi, na ni jambo ambalo tunasema kwamba hili liangaziwe kwa haraka iwezekanavyo na kila Mkenya atritiwe sawa, kama vile watu wa Nairobi na Mombasa na nchi nyingine ama vijiji vingine wanaweza kupata umeme, basi watu wa Wajir pia waweze kupata umeme kama wale wengine.
Naam, kama shirika labda hatua zipi ambazo mtachukua kuhakikisha kuwa wenyeji hawa wamepata umeme?
La kwanza ambalo tunalipangia kufanya ni kwenda kufikia ofisi za kusambaza umeme kujua shida iko wapi. Vile vile pia tutafuatiliza wakuu wa kaunti kama vile bwana gavana na wengine kutaka kujua wamechukua mikakati gani kusaidia watu ambao wamewapigia kura ama wanangojea wakati wakitaka kuanza kampeni ndo waletee hizo privileges. Vile vile pia tutaandika demand letter ya kutaka explanation as to why kufikia leo miezi 3 na siku 20 wakazi wa hapa hawana umeme na hakuna mtu yote amekuja kuwapatia any explanation.
Naam, shukran kabisa. Lofty, kama ulivyosikia ni maoni tu kutoka kwa wakazi wa eneo hili pamoja na mashirika haya kutetea haki za binadamu wakichangia tu kuhusiana na ukosefu wa umeme katika kaunti hii ya Wajir. Hata sisi tunajua pia tutakumbana na changamoto hizi kwa siku chache ambazo tunaweza kuwa hapa. Kwako studio.
Naam, shukran sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo moja kwa moja.